Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, tunaendelea na aya za mwisho za Surat Al-Hashr, aya 21 mpaka 24. Aya 21 tumeshaelezea na kuelezea na tunaongeza kidogo pia kabla tujaingia aya 22 inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. Naam. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل. Mwenyezi Mungu piga mfano mkubwa sana hapa. Lau kuwa tumeteremsha hii Qur'an, na Qur'ani, katika Qur'ani ina majina mengi. Kuna al-Qur'an hasab makusudio ya zile aya zinazokuzungumza kauli moja katika majina ya Qur'an, ikiwa ni al-Qur'an al-maqsud biha isikilizwe, litusma, ipate kusikilizwa, quria liyusma, kwa sababu jabali Mwenyezi Mungu angejalia kuwa na akili na kusikia, basi angesikia Qur'ani. Kwa hivyo imetumika kauli Qur'an, na Qur'ani ndio mama majina yote al-Qur'an. Na wakati mwingine hutumika al-kitab, alif lam mim dhalika al-kitab, makusudio yale maandishi yote yaliyoandikwa katika kitabu hiki, maandishi yaliyoteremshwa kutoka Lauh Mahfudh ila Bait al-Izza, ikaanza kushuka kidogo kidogo, munajjaman, yani kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Dhalika alkitab la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake. Naam. Wama kunta tatlu min qablihi min kitab, ukuwa ukisoma wakati wote kabla hii Qur'ani kitabu chochote, kitabu. Naam. Na inapokusudiwa kwa maana kwamba Qur'ani dhikr, dhikr liannahu yudhakiru nnas, inawakumbusha watu, mikumbusho kumdhukuru Mwenyezi Mungu na kudhukuru neema zake na kudhukuru uwezo wake, dhikr. Kwa hivyo imetumika kama ni dhikr. Walfurqan, imetumika Furqan, nazala alfurqan, ameshusha Furqan. Alfurqan yenye kufariki baina alhaqi walbatil, kufarikisha. Kwa hivyo majina mengi hapo, mauidha na mengine na mengine, nur. Kwa hivyo Qur'an imetumika majina mengi biqasd alquran, rahma, wanunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahma lilmu'minin, shifaa na rahma. Kwa hivyo hapa Qur'ani kwa jina la mama majina yote ni Qur'an, hadha Qur'an. Na hapa imesema law anzalna hadha Qur'ana ala jabal, at-tamthil. Kuna waliosema hii tamthili kuonesha tu kwamba Mwenyezi Mungu hajakusudia kushushia jabali, lakini mfano wake la ingelishushiwa, raaitahu khashian wa mutasaddian, na khushu na kupasuka pasuka. Na hapa inatuonyesha kwamba ikiwa huamini hayo, kumbuka kisa cha Musa, walamma jaa Musa limiqatina, alipokuja Musa katika miqati tulioagana naye, wakallamahu rabbahu, alisema ni Musa, qala rabbi arini anzur ilaika, qala rabbi Arini anzur ilaik, ewe Mola nipe fursa nikuone. Qala rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani, hutaniona. Hajasema lan ura, sionekani, akasema wewe huwezi kuniona, sio wakati wako kuniona. Ikiwa kuniona basi uko mbele ya safari, huko peponi insha Allah. Lakini hapa lan tarani, kwa min alhadhi ila almustaqbal mpaka hapa ndio wengine wamekwenda kwenye kauli kwamba Mwenyezi Mungu haonekani kabisa, lan tarani kwa maisha kuanzia sasa, min alana fasaidan, kuanzia sasa kuendelea mbele, yani haonekani kabisa. Lakini dalili za kuonekana kwa Mwenyezi Mungu siku ushaingia peponi nyingi sana, wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, na hadithi nyinginezo mtamuona pia kama mwezi, unaona Badri ile mwezi wa laila 14 na 15 unavyong'ara, basi mtamuona ule Mola wenu kama hivyo atapokuja atakashifu hijabu yake akaonekana, akaambia salamu qaula min rabbi rahim, utamuona. Je, nimekupeni kila kitu? Ambaye umetupa kila kitu, mnataka kingine kupeni nini tena zaidi ya ulivyotupa? La, uhillu alaikum ridwani, radhi zangu nazihalalisha kwenu. Lan askhata, sito nini mlaumu mtu wala kumshambulia mtu wala baada alana, hamna tena, basi khalas, sasa milele, khuludun fi raha, milele katika raha. Kwa hivyo hapa kasema qala, kasema nini? Kasema lan tarani walakin inzur ila aljabal, walakin inzur ila aljabal, tizama kwenye mlima ule pale. Fa in istaqara makanahu, kama litaweza kuthibiti na kukaa pahala pake, fasawfa tarani, hapo ndo utaniona. Fa in istaqara makanahu fasawfa tarani. Ha, falamma tajalla, falamma dhahara wa baraza, alipotokeza Mwenyezi Mungu kwa nuru yake tu, kama inavyosemekana nuru ya Mwenyezi Mungu basi. Falamma tajalla, alipotokeza rabbahu, falamma tajalla rabbuhu liljabali jaalahu dakka, pasuka pasuka na kutoa moto na nini. Musa alikuwa hali gani wakati huo? Naona jabali namna ukubwa wake na mlima huu unapasuka pasuka, lazima wakhara Musa saiqa, pale pale alianguka na kuzimia. Naam. Sasa hii ni mfano kuonesha kwamba ikiwa kule kaleta mfano watilka amthal nadribuha linnas, mfano gani? Lau anzalna hadha alqurana ala jabal la raaitahu khashian, ungeliona namna gani utapokuwa una khushuu na udhalilifu na unyonge na unyenyekevu, mutasaddian na kupasuka pasuka, min khashyati llah. Na hili jambo tukio limetokezea kwa Musa namna gani kaliona namna jabali? Kwa nini? Nuru tu Mwenyezi Mungu. Fama balu kalamullah, kalamullah ndani yake mna kila kitu chake, sifa zote zimetokeza katika kitabu cha Allah, sifatul muhaimana walkibriya walizza walquwa, na sifa zote zimetokeza katika Qur'ani, zote zimetumika katika haya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yake yanaeleza na kudhihirisha sifa zake, au sio? Fa huwa alquran, inadhihirisha sifa zake. Fahapa usifanye kwamba ni maskhara, basi Qurani ishushwe kwa jabali. La, jabali Mwenyezi Mungu, nuru ya Mwenyezi Mungu tajalla tu, jabali imefanya nini? Dakka, imepasuka pasuka. Kwa hivyo Musa hapo pia falamma afaqa, alipozindukana na kuzimia kwake, kasema qala subhanaka. Hii kauli subhanaka liyo mdomoni kwetu wakati wote, jambo lipokuwa kubwa, jambo tukufu, jambo likuonesha qudratullah, sema subhanaka, sema subhanaka, umpe sifa zake ipasavyo kupewa. Yani sisi ikiwa tunataka kumtukuza Mwenyezi Mungu tuseme subhanaka Rabb, subhanallah, ewe uliotakasika na sifa za kipumbavu zozote zile za kimakhluki za kimaumbile. Wewe Mwenyezi Mungu muumbaji, wewe na sifa zako special za pekee, sifa za ukamilifu. Anta subhanaka, subhanallah, hada maana subhanallah.
Tanzihu min kulli sifat, kumtakasa Mwenyezi Mungu na sifa zote zile allati la taliqu bimaqamihi wa kibriyaihi wa quwwatihi wa izzatihi wa kamalihi, ukamilifu wake na nguvu zake na kabisa unamtakasa Mwenyezi Mungu. Basi mbio mbio Musa akasema nini? Subhanaka tubtu ilaika wa ana awwalul mu'minin, nimetubu kwako. Naam. Na alipoingia katika cheo akasema ni la ilaha illa anta subhanak, kwenye samaki mkubwa Yunus ibn Matta Dhanuni akasema la ilaha illa anta subhanak. La subhanak hii ina maana kubwa sana, inni kuntu min adh-dhalimin. Taib, kwa hivyo hapa tukirudi katika aya yetu, Mwenyezi Mungu amejalia Mtume saa sallam kamthibitisha na kuweza kuwithstand, kuweza kukabili kushuka kwa wahi wa Mwenyezi Mungu, kampa nguvu zile na uwezo na kumthabitisha. Hii moja katika sifa za madhi lirasul saa sallam, katika kumsifu Mtume saa sallam, namna gani pawa aliopewa na Mwenyezi Mungu kwamba kaweza kunini kuzipokea hizi. Wanasema masahaba wakati mwingine tulikuwa tunajua wakati unapomshukia wahi namna anavyotetemeka na kushtuka na nini hivi, mpaka baadaye kama kwamba hayupo pamoja na sisi. Alafu baadaye huja akasema zimenishukia, nazala ilayya anifan, imenishukia sasa hivi aya kadha kadha kadha, naelezea. Law anzalna hadha alquran ala jabal, maneno makubwa sana jamani, maneno makubwa sana. La raitahu khashian mutasaddian min khashyati llah wa tilka alamthalu nadribuha linnas. Wanasema baadhi almufassirin wa yakunu hadhi ala haqiqatan, ya hakika sa ingelikuwa Mwenyezi Mungu kakusudia kushushia, basi ungeliona katika hali hiyo kwamba khashan na mutasaddian, pasuka pasuka kila siku na kuogopa na unyenyekewa na udhalilifu, naam, lakini ndo hajashushiwa yeye. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia tu, enyi wenye nyoyo zilizokuwa ngumu kuliko mawe, kwa sababu mawe ndani yake yanalainika, yanadondoka, yanavunjika, lakini nyoyo zenu hazisikii. Nyoyo zenu wenyewe khalas zimekuwa kuliko ngumu kuliko ni Fatala alaihim alamad faqassat qulubuhum, muda mrefu wa kustarehe na kustarehe tu mpaka nyoyo zao zimekuwa nini? Wahiya kalhijara, kama mawe au ashaddu qaswa. Hata Mwenyezi Mungu ameleta wasfu wa nyoyo za makafi, wahiya ashaddu nini qaswa, ugumu uliopindukia mipaka. Naam, raitahu khasha mutasaddian min khashyati llah watilka amthali yadribuha linnasi. Kwani Mwenyezi Mungu anawaambia nini? Anaambia mtume wake katika surati Al-Muzammil, inna sanulqi alayka qawlan thaqila, tutakushushia, tutakuteremshia juu yako tutakuteremshia nini? Kauli iliyokuwa thaqil, qawlan thaqila. Na sharh sadr, kusharhi, kupanuliwa kifua chake na kutiwa nguvu, ndio sababu moja katika sababu, labda wallahu aalam, kwamba ndio Mwenyezi Mungu amjalie kwamba yeye aweze kupokea na kustahimili kushuka kwa maneno ya Allah na kuingia katika kifua chake na kufundishwa na Jibril. Huyu Jibril basi alikuwa hali gani? Anaibeba wahi kila siku, kazi kubwa alikuwa nayo, lakini kamuumbia kwa ajili ya kazi hiyo. Naam, maanake ukasema innahu laqawlu rasulin karim, kauli hii aliyoshusha Jibril, rasulin karim, mwenye hishma, dhi quwwa, mwenye nguvu, inda dhil arshi makin, kwa mwenyewe sahibu al-arshi, mwenyewe Allah ana position kubwa, cheo kikubwa, mutain thamma, mwenye kutiiwa huko, halafu amin, mwaminifu. Hizi ndizo sifa anazostahiki kuwa nazo yule mwenye kubeba wahi. Mwenye kubeba wahi awe na sifa hizi. Kwanza ni kwamba ni mwenye nguvu, mwenye cheo kwa Mwenyezi Mungu, inda dhil arshi makin, mutain thama, mwenye kutiiwa na malaika wote kule, amin, na uaminifu. Kwa hivyo huyu ndio sifa, hizi ndio sifa za Jibril ambaye ndio mbeba wahi, hamalat wahi. Naam. Kwa hivyo hapa watilka al-amthal nadribuha linnas la'allahum yatafakkarun, wanatakiwa wafikiri. La'allahum yatafakkaruna, huwa Allah la ilaha illa Allah, huwa Allah la ilaha illa Allah.
Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allah. Tayeb, hii aya imeanza huwa Allah. Ha? Manake mwanzo wake kitu gani hata ikaanza huwa Allah? Kule tunajua akasema qul huwa Allahu ahad, sema Muhammad, yeye huyu ndio Allah. Unataka kumjua wasfu wa Mwenyezi Mungu, huwa Allahu ahad Allahu samad, qul, sema Muhammad, waambie huwa Allah. Ha? Lakini hapa imeanza huwa Allah, na kuanza kwake hapa kama kwamba huyo Mwenyezi Mungu aliyeshusha hii Qur'ani, hata angelikuwa ameshusha kwenye milima, ungeona namna inayopasuka na kuwa na khushu na kuogopa na nini. Haya yote haya ni nani huyo? La, huwa Allah. Mwenye sifa hizi huwa Allah. Eh? Kama kwamba nakujibu ile aya iliyopita huwa Allah, ili tuone nini connection ilikuwa baina aya ile hii. Huwa Allah ambaye mwenye sifa hizo, mwenye kushusha Qur'ani hii, mwenye kumpa nguvu mtume wake, mwenye kushusha maneno yake au nuru yake, jabali inashtuka na nini na khushu na nini, huwa Allah. Halafu anaposema huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, alladhi la ilaha, hakuna Mungu yeyote anayestahili kuabudiwa kwa haki, la maabudun bihaqi siwahu, ila yeye tu. La ilaha illa huwa, huwa Allah, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Na kama mmoja alisema hii kauli la ilaha illa Allah naogopa kuitamka, nasema Allah basi peke yake. Kwa nini? Kwa sababu naogopa sije nikafika la ilaha nikatoka roho nikawa mshiriki. Hakuna Mungu anastahili kuabudiwa. Kaambia la, aliyefunua kifua chako akatia imani ndani ya moyo wako, wallahi hakutoi roho ila kumaliza illa Allah. La ilaha illa Allah, huwa Allah alladhi la ilaha illa hu, mwenye sifa zote hizo na yote yaliyotajwa juu huko, unamalizia kwa maneno kama haya, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi washahada, mwenye kujua ghaibi yake yote yanayoghibu katika macho yetu, katika akili zetu, katika tafkira zetu, katika ghaibun anna, yaliyoghibu kwetu sisi, hatuwezi kuyaona wala kuyajua mengine, lakini yeye mwenye kujua kila kitu, alimul ghaibi wa shahada. Sisi elimu yetu yote na ujuzi wetu na uwezo wetu, ilmu baadhi ashia qalila min ashahada, vitu vyenye kushuhudiwa kwa sababu pawa yetu ya kuona vitu vyenye kuonekana basi, eh? Katika viumbe wanaona vitu visionekana, eh? Majini wanatuona, sisi hatuoni nasi, eh? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amejalia baadhi ya viumbe kuwa na uwezo tofauti na viumbe vinginevyo. Sisi kwa mujibu wa uwezo wa macho yetu kuona, kwa mujibu wa nuru inayotoka katika object yoyote ilikuwa mbele yako ikaingia katika jicho lako, jicho lako likachukua likatranslate maneno yale katika ubongo, likapeleka likakwambia hii kitu fulani. Unapofocus kitu chochote mbele yako ukakiona, ina maana kwamba kuna mawasiliano kwa njia ya miale ya mwangaza light, inatoka kwenye kitu unachokiona mpaka kwenye jicho lako, jicho lako likarejesha likaona kile kitu, au sio? Ndio uwezo wetu, na dalili kwamba kwa kiza tukione kile kile kitu, ukiondoka mwangaza hatuoni kitu, au sio? Sasa Mwenyezi Mungu amejalia uwezo wetu wa kuona mambo ni shahada, tena sehemu nduchu, hata 0.001% labda ya vitu vyenye kushuhudiwa. Hebu niambie, katika ulimwengu wa juu huko tunaona kitu gani? Tunasema tu nyota fulani iko labda kilomita ngapi ngapi, light years miaka mingapi na mingapi, wala hatujui habari zaidi, ila hivyo kubabaisha tu. Ndio binadamu alivyo, eh? Elimu yake ndogo, vitu anavyoviona ni kidogo. Taib, alafu anakutajabar kusema kwamba hakuna Mungu na hakuna chochote. Binadamu huyo huwa alimu baadhi qalil bas min ash-shahada, fama balu alimu al-ghaibi wash-shahada.
Walghaib wama ghaba anna akthar wa akthar bikathir, yaliyoghibu kwetu sisi ni mengi na mengi sana. Fa Allah huwa alimu lghaib washahada, yani anajua kila kitu, hakuna kitu kwake yeye ghaib abadan. Kwa maana ya neno ghaib, kitu kiloghibu kwetu, na tukatakiwa sisi umdiriki Mola wako na kumjua bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaibi, kwamba yuko Allah humuni, na ametuletea dalili mambo ambayo yameghibu kwako wewe, lakini unajua kwamba ipo dalili. Washa taa, weka mkono kwenye waya, utanirusha uko, utakurusha, kuna current inapita hapo. Ala, kuna current inapita, iko wapi? Mbona hatuioni? Ina ukubwa gani? Unasema la, kuna current. Dalili katupa dalili ya kuonesha kwamba nini ikiwaka taa ile kwamba kuna taa, dalili taa zinawasha. Kadhalika sisi umwambia mtu wewe mwendazimu atakupiga kofi. Mwendazimu wewe, wewe una akili? Niambie na akili iko wapi nionyeshe. Ukubwa gani, rangi gani, uzito gani? Lakini kwa hivyo baadhi ya mambo unadiriki kwa kuona, lakini ikiingia katika ghaibu, ikiwa ziko dalili utakubali, na dalili moja huwa Allah yupo. Al-imanu bil ghaibi, hapo ndo ndio muhimu. Kwa nini? Kwa dalili za chungu zima. Dalili ya kwamba inawaka hapa taa nyekundu pale, kwa hivyo umeme uko on pale. Dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo, tazama makhluqat llah alivyoviumba vitu, utajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alimul ghaibi wa shahada, na yeye huwa Arrahman Arrahim. Sifa mbili za rehma, mushtaq min rahim, rahima, rahma, Arrahman. Arrahman rahmatun wasi'a warrahim rahmatun khassa, huwa Arrahman Arrahim. Leo ukitizama Qur'ani yote hii ina alaka, huwa alladhi anzala hadha alquran wa huwa Allah huwa alimu ghaibi wa shahada huwa arrahman arrahim. Ukitizama misafu wote mzima tokea mwanzo mpaka mwisho, kitu cha mwanzo bismillah, kwa jina la Allah tunasoma, kwa jina la Allah aliyeteremsha hii Qur'ani. Allah gani? Arrahman warrahim. Kwa hivyo sifa mbili tatu, sifa tatu hizi, Allah wa huwa arrahman warrahim. Na kama kwamba hii Allah ndio jina kuu, Allah inakuintroduce kwa majina mengine, qul ud'u Allah au ud'u arrahman, mwombe Allah, mwombe Rahman, ayyana tad'u falahu al-asmaul husna, yote katika majina yao utaomba, yeye ni mwenye majina makubwa, majina mazuri, majina mema. Kwa hivyo bismillahir rahmanir rahim, kwa majina haya matatu Allah wa huwa arrahman wa huwa arrahim, kwa rehma zake ameteremsha hii Qur'an, kwa rehma zake ameshesha kwa majina yake Allah Rahman, hadhihi al-asma al-azima huwa rahmatun bikum, rehma kwa ajili yenu nyinyi kwa kuteremsheni Qur'ani. Wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaun wa rahma lilmu'minin. Kwa hivyo rehma zake ameteremshia hii Qur'ani. Kushuka kwa Qur'ani ni kwa ajili ya rehma zake Mwenyezi Mungu, huwa Arrahman Arrahim. Kwa hivyo hapa alashan annahu rahimun bikum, amekuteremsheni Qur'ani, semeni alhamdulillah ala dhalika, semeni alhamdulillah ala dhalika. Tayib, tukipita mbio mbio tu, wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahada. At-ta'rif anillah, to define nani Allah, ni kumjua zaidi. Kwanza alladhi la ilaha illa huwa, ya pili alimul ghaibi washahada, la tatu Allah huyo Rahman Rahim. Sawa eh? Lakini hajasita hapo, akaendelea huwa Allah, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa almalik الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Subhanallah amma yushrikun. Huwa Allah الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Hapa lazima nataka mazingatio kutizama namna mpangilio wa hizi sifa za Mwenyezi Mungu, asma Allah wa sifati llah, namna zilivyokuja na ile insijam iliyokuwemo.
Mawasiliano baina neno na neno na sifa na sifa ni jambo tukufu sana. Hadha kalamu Allah, maneno ya Allah si maskhara abadan. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, lazima at-ta'rif billah wa huwa huwa Allah alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaib wa shahada huwa arrahmanur rahim. Labda ungejiuliza kwa nini siendelee kutaja sifa zote, huwa arrahmanur rahim almalik alquddus assalam almu'min, Swala kwa nini imebidi anze tena huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu? Kwanza sababu moja kubwa, zote mbili kubwa, wallahu aalam taban, kwamba sifa ya mwanzo huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, at-ta'rif anillah, at-tauhid, kusisitiza msije mkamwamini Mungu mwingine, Mungu bandia, Mungu watatu, sijui Mungu wangapi, Mungu wangapi, Mungu sanamu, Mungu la abadan, huwa Allah la ilaha illa hu. Kwa hivyo la ilaha illa hu, ghars at-tauhid fi qulubi al-mu'minin, kuzamisha tauhid katika nyoyo za waumini. Kwa hivyo hapa inahitajika nini? La ilaha illa hu, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Ushapata sifa alimul ghaib wa shahada wa rahman rahim, la huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu. Kwa hivyo kuripiti kwake kuzidisha kwamba msije ukasema miungu mingapi hapa, Rahmanu na Rahimu na Allah, alafu tena al-Malik wal Qudus, miungu mingapi? Kwa 10. Ndio kama wana hoja zao za kipumbavu wanatoa, nyinyi mnasema sisi tuna miungu mitatu, mbona nyinyi mna miungu 96 99? Kabla hizi sifa za yule mmoja. Wa dalili huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa Allahu alladhi la ilaha illa hii dalili. Tayib, kwa nini basi kuleta alladhi la ilaha illa huwa? Kwa nini sije kaungana moja kwa moja? Sababu nyingine, ukitizama Arrahman Arrahim, sifa zenye kwenda pamoja, lazima ziwepo sifa hizi, birahmatihi wa fadlihi, birahmaniyatihi wa rahimihi, urahmani wa Allah na urahimu wa Allah, khasa wa amma, kwa kila mtu na kwa watu special, kama unasema rahim al-akhira wa rahmani dunya, anampa anayemtaka, anayetaka na asiyetaka, anampa Muislamu na alikuwa kafiri, anampa anaruzuku na kuwapa kila kitu, wa Rahman Rahim. Sifa hizi kwanza kuonesha kwamba hii Qur'ani imeshuka kwa hizi sifa tatu, Allah Rahman Rahim. Tayib, sifa zilizokuja la haya mengine sasa, kwa sababu kwanza huwezi ukasema Arrahmanu Rahim Almalik, rahma zinaingia pamoja na ufalme, la haziendi pamoja hizi. Kwa hivyo hizi nataka zije peke yake, Almalik, wallahu alladhi la ilaha illa huwa Almalik. Tayib, Almalik walqudus, Almalik mfalme, au sio? Huwa Almalik, yeye ni mfalme, walqudus aliyetakasika. Almalik alqudus, muluku dunia, wafalme wa dunia wote, akishajiona yeye mfalme lazima atakupitisha kauli yake pale isikike, amri yake itekelezwe. Hajali kwa yeye anadhulumu au dhulumu, muhimu ya kutamanisha nafsi yake, au sivyo? Mimi ninataka hivi, au sivyo? Toa amri tu, akifanya hivi tu jicho lake mwenye panga akishamkata mtu kichwa. Tughyani inakuwa kuna nini? Kuna uonevu na kutumia nguvu kwa dhulma. Kwa hivyo hapa jua kwamba yeye ni al-Malik, Malik al-Muluk, mfalme, lakini huwa al-Quddus. Yeye ndo nini? Al-Quddus, the holy, mtukufu, mtakatifu, ametakasika na sifa zote za uonevu, za nini, za upungufu wote. La Allah, qudusiyati llah, utakatifu wake Allah na utukufu wake unakwenda sambamba na ufalme wake al-Malik wal-Quddus. Taib, kwa sababu yeye al-Malik wal-Quddus aliyekamilika sifa na alivyotakasika wema wake huwa salam. Assalam, all peace, minhu salam, analeta salama na amani kwa viumbe vyake, salama na amani kwa viumbe vyake. Almu'min, assalam almu'min walamn waliman walaman huwa almu'minu, kwa sababu anawapa amani waja wake.
Lakini sio kwa udhaifu. Anapa dhamani kwa sababu yeye almuhaimin, mwenye kucontrol kila kitu. Almuhaimin, mwenye power ya kila kitu. Hapa anasema nini manake? Almuhaimin ni mfalme mtakatifu, mwenye salama, mtoaji wa amani, mwenye kuyaendesha mwenyewe mambo yake. Alhaimana, control over everything, eh? Huwa almuhaimin bimaana nini? Kwamba yeye ndo anaendesha kila kitu, the watcher, the overseer, na oversee kila kitu. Almuhaimin anatazama kila kitu chake mwenyewe, eh? Yeye the all peace, the giver of security. Almumin almuhaimin anaendesha kila kitu, control iko kwake yeye kwa kila jambo linalotaka. Alhaimana, power, supreme power iko kwake mwenyewe Mwenyezi Mungu, huwa maana alhaimana, eh? Qur'ani ikaiteremsha iwe ni kitabu cha kuonesha utakatifu wake hichi kwa Qur'ani kuliko vitabu vyote vilivyokuwepo. Kilichokuja kwenye Qur'an ndio sahihi, vile vitabu vyote vingine utapata vilikuwa sahihi na visiokuwa sahihi, kwa kule kuharibiwa kwa vitabu. Wa muhaiminun alayhi, alhaimana ya Qur'ani juu ya vitabu vingine. Hii maana alhaimana, eh? Kwa hivyo almuhaimin, mwenye kucontrol na mwenye kuendesha, mwenye kunini kufanya kila kitu apendavyo. Alaziz, Alaziz sahibu alizza waljabarut, the most mighty, mwenye nguvu, the supreme in might, mwenye power kabisa. Yeye ndo mweza wa kila jambo, hashindwi na jambo, na pia ni jabbar, the overpowering, mwenye power ya kushinda kila kitu. Kwa hivyo anayefanya analolitaka, mwenye nguvu Alaziz, Aljabbar anayefanya analolitaka, Almutakabbir ni mkubwa, the majestic, the all great, kama unavyosema katika tafsiri za Kizungu, eh? The all great, the majestic, almutakabbir, eh? Naam, kwa hivyo naye ni mkubwa. Hebu kiniambie, ukishaona sifa kama hizi, ni wajibu wako kusema nini? Kama tulivyosema mwanzo, lazim subhana, eh? Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun.